We are willing to come but wengine hatuta make.
Itakuwa huko JCM Church watakuwa live, hata mimi nitakuwa live. Kaluma Boy on Sunday, nataka ukuwe live. Tukikukua kwenyu haukuwa live.
Hapo sasa.
Nataka watu wakuja live kwako Kaluma Boy. Watu wengi walitaka kukugift, hawakuwa na time ya kukugift.
Sure.
Hii time ni yako. Hata YouTube tutakuwa huko na kila mtu atakuwa huko. Thank you so much AMC TV. Aya. Na ni kama bado sijapata watu wenye wanataka kutupatia. Julia, tulia hapo. Guys, can you share this live to Swings Mauno?
Hi, Kaluma Boys.
Share this live. Yes, Julia.
Hi, how are you?
Hi, Chris.
Yes.
Tunasema tutakuwa JCM ya Seattle kuona Kaluma Boys mkienda kupeleka Thanksgiving.
Uko wapi mami?
Mm.
Niko Seattle.
Ah, watu wa US, watu wa Germany, watu wa Europe, watu wa Asia, mjue venye Kaluma Boy atapanda ndege.
Tunaenda huko JCM ya Seattle tuongee na Wachira vile ataleta Kaluma Boys Seattle.
Ambia Pastor Wachira tunamgoja alete Kaluma Boy USA.
Amen. God can do it.
Sawa?
Yes.
Tunawapenda sana Julia, God bless you and make sure
Amen.
Yes.
on Sunday you come and we recognize you on live and we make sure that we appreciate you. Thank you so much, Julia.
Sawa, nitakuja juu itakuwa Saturday usiku huko, I'll be there.
Uko na mtu? Nitieni hawa watu wetu wote guys wakuja hapa juu. Wacha niangalie kama wamekuja. Wacha niangalie kama wamekuja, bado hawajakuja. Bado hawajakuja, sijawaona. Naona tu our able companies, Imara Travelers. Haya. We nikuulize Imara Travelers, how are you doing?
Kirubi, hujambo?
Sijambo, sauti yako iko mbali.
Niko barabarani but I had to stand up and say congratulations to the good work.
Yes.
Na nafurahia sana kuona Kaluma Boy is smiling and I am really apologetic kwamba I'm not much into social media, but nilipoona hiyo clip ya Kaluma Boy on social media I was so happy.
Yes.
Na mimi nataka kusema kwamba I'm not sure of your plans for Sunday, but nimesikia watu wanasema kwamba mnaenda Thanksgiving. So what I'll do, mimi si celebrity and I'm not looking forward to market my company through this platform. However, what I'm saying is mimi na kampuni yangu ile kidogo Mungu ametupa, nitakwisha kuwauliza mnitumie namba ya Kaluma Boy nimnunulie baba angalau hata mkate.
Thank you.
Wow, thank you very much.
Saizi tuko kwa Paybill atashare. Make sure you inbox me. We recognize you as Imara Travelers. Whatever you will send, it will be recognized. God bless you so much, Imara Travelers.
And then at the same time I've heard you mention kwamba unataka Kaluma Boy aende Marekani. We really much anticipate kuona Kaluma Boy pia atembee hapa Canada. Na dreams are valid, Kaluma Boy. I was in the same situation as you when I lost my father. I was doing the same thing you are doing, and through that pengine ilikuwa mibaraka ndo maana ngajipata mahali niko leo hivi. So usikuje kukata tamaa,
Yeah,
na once you've seen the glory of God usikuje kumsahau, bro.
yeah.
Thank you so much, Imara Travelers.
Okay.
Sitaki kuongea mengi. I know there's a lot of people who wants to come up and help. For me, what I'll do, bro, I'll send you about 5000 angalau upate hata transport ya kumpeleka baba hospitali, angalau mnunulie na mkate.
Thank you very much.
So send me the pay bill. I'll follow you on TikTok. I'll DM you, share with me the information before end of day nitakuwa nimetuma hiyo pesa. Thank you
Okay,
Thank you so much.
and God. Na tumwombee baba apate nafuu.
God bless you.
Thanks, bro.
Wanaitwa Imara Travelers. Kaluma Boy,
Yeah?
I want to introduce you to another person anaitwa German Machine. Hizo ni vitu hujui.
I want to appreciate one of my biggest family members on TikTok for the last 3 years.
Mhm.
Anaitwa German Machine.
Mhm.
German Machine, I know you are capable. What are you going to do to Kaluma right now? German Machine, I know who you are. I know what you stand with. I know your capabilities. And I want people to follow you. I want people to recognize that you're one of my family. Come up here. By the way, hapendi story mingi. Yeye ni mtu wa vitendo. Hapendi story mingi, anachukia story mingi. Unaona venye naongea mpaka inambo. That is another side of TikTok that you don't know. Venye ninaongea hivi inambo. Hata nikimtumia guest anaweza kosa kupanda. Hebu zoom out hiyo kamera yako urudi nyuma. Wacha kukaa ni kama unatutaka. Si tumeolewa. German Machine, I can see you. Hey family. And you know German Machine is a very big family. Huwezi jua kama ni mama ako na simu ama ni son, you don't know. It's a very big family. You don't know who is with the phone. You really don't know. German Machine, nimekosa kuendelea juu yako. Kaluma, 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 Kaluma. Slim Shady, how are you doing, Slim Shady? Nice to see you, Slim Shady. Yaani saizi hata ukai majani. Unajua ulikuwa unakaa kofi. Mtu akikuangalia hivi anaona unakaa chai. Huh? By the way, ulikuwa unakaa vibaya 3 days ago. Ulikuwa unakaa vibaya. Yaani ulikuwa unakaa shida. Hmm? Mtu akikuangalia hivi tu anaona choto tu kwa mgongo. Huu ulikuwa unakaa vibaya. Weka sauti ya Joyfrey hapo guys. Ulikuwa unakaa vibaya. Guys, if you want to support Kaluma and you are here, tuma guests. Usikuja hapa kutusalimia. Niko mpaka na chosen one. Salamu tu tupeleke tu kwa Radio Jambo. Tuikare haha twarerie Kaluma. Aiwa. Yeah, it's been amazing. We, Sunday watu wafike saa ngapi? Umemute mtu hatajui kutumia TikTok.
Ufike nini mapema ndo nini? As early as possible.
How early is early?
By nini? By 9.
To 9. Unafikiria 9 hata utapata mahali pa kukaa? Wewe mwenyewe 9 huwezi pata mahali pa kukaa. Wewe mwenyewe. Mwenye tunakuja juu yako 9 huwezi pata mahali pa kukaa wewe. Unaona we? By 9 wewe huwezi pata mahali pa kukaa.
Mtu wa mwisho kuingia JCM ni saa 1. Unajua mimi nawaambia ukweli, ndio msikuja kuniambia oh, hamkutuambia, hamkufanya. Mtu wa mwisho, charge simu, weka power bank, kuja mapema JCM. Are we together? Fika kwa kanisa, kaa chini. Kaa chini.
Wanapatana TRM.
Guys, are we together? Come and experience. Kaluma Boy, Kaluma Boy, wacha nikwambie, na mimi nataka kusema hivi, na siogopi mtu, and I'm telling you the truth.
Mm.
Bishop Ben, Mofam, and all the investors, they will stand with you.
Yeah.
Na mimi nimekuambia kwa ukweli, Bishop Ben, JCM Church, Mofam the chairman, and investors and people who believe in compassion, Kenyans for Kenyans, Tiktokers for Tiktokers, they will stand with you and they will not fail you. At least saizi unaelewa kenye nilikuambia, they will stand with you.
Yeah. Mm.
And then there's another very important team.
Mm.
Watu kama akina CID, akina Feli, akina Priscilla Waimani, akina Papi, you can mention them.
Yeah. Mm. Yeah.
Wakuje, we want to give them their flowers.
Okay.
Watu kama kina Priscilla Waimani, watu kama kina DCIO, we give them their flowers kwa sababu walifanya kazi poa. Mtu kama Swings Mauno, tuwapatie flowers. Wewe
Hai,
Hi.
mko aje Kaluma Boy? Sasa
Poa.
tuko hapa mahali pengine, si unapajua Chris?
Naona, najua mko wapi.
Tuko na CID
Mko wapi? Tusalimie.
venye tumetoka interview Inooro, hatukwenda home. Tumekuja hapa kuja kwanza CID, kuja kwanza usalimiane hapa, salimia watu.
Hello guys,
Vipi?
Chris Kaluma Boy.
Eh?
Watu wote wako live. Leo tulikuwa Inooro.
I smell a lion. I smell a lion kwa Kaluma Boy in the count of 10, 9.
Thank you very much, jamaa.
Eh, ni nani? Thank you. Wow. We, Guy. Haki mtu anasikianga ka feeling kazuri.
Anybody who want to send a lion, just tell me. Priscilla Waimani, take over.
Mimi sina ubaya, mi niko na nimeongea kuhusu vijana leo, nikasema sio viongozi wa kesho. Vijana wasiambiwe mambo ya uongozi wa kesho, ni leo. Leo ni leo. Na kwa hivyo interview imekuwa poa. Hebu chukua nani, chukua CID. MC Chris, chukua CID.
Juu mko na yeye itakuwa makelele. Maybe aende maybe aende mahali.
Oh, itakuwa makelele. Ah, Davis wa Metal mambo, Davis wa Metal sasa.
Deskali, are you going to do it?
Ameenda mbali, ameenda mbali.
Wacha nimchukue watu wa mfollow.
Aki guys, mfollow CID. CID ni yeye alikama na hii idea ya tuende kwa nani? Tuende kwa kina Kaluma Boy. The chosen one, thank you so much. The chosen one, thank you so much. The chosen one ni nani? MC Chris, unajua the chosen one si ni mwenye Metrotech International?
Namjua.
Na Kaluma Boy alikuwa anasema sijui angetaka kufanya kitu kama hiyo. I think the chosen one unafaa unipigie ama upigie MC Chris, mnajuana.
Alinipigia, ni mimi sikumpigia back, nitampigia.
The chosen one upigie Chris, upigie Chris.
Chosen one anadili na international levels. So ladies and gentlemen, this is Feli. Feli amekuwa akiorganize WhatsApp group ambazo zitaenda kwa kina Kaluma. Shout out to her. Everybody follow Feli. Leo ni maua maua maua. This is Priscilla, amekuwa akipiga binja mpaka akanyang'anywa microphone ikapatiwa, akatusiwa, and I apologize for that. Ni venye tu hawa ni Gen Zs na anawaelewa kwa sababu yeye ni mama wa Gen Z na ni mtu ambaye ameleta a lot of brands. God bless you so much, Priscilla.
Na mimi nataka kuchukua nafasi hii kutambua hizo brand zenye nimekuwa. Ni nani ako na echo?
Nimewaambia ni CID, ni CID, aende mbali kabisa.
CID hapana, CID hapana.
Ambia CID amute.
CID no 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 no. No no CID.
Amute. Amute.
Ebu
Haina issue ma'am, amute.
Amute, amute.
CID si mute.
Nimewaambia aende mbali, ajui aende room ya mbali sana.
Hajui kutumia TikTok. Chris, mumute on your side.
Wacha niwafanye introduction hapo, niwape nafasi muongee kila mtu.
Hata sio hivyo Chris, haina issue, you can just mute him. Unaweza tu mumute.
Anajiunmute. Okay.
Moderator mute CID.
Huyu nilikuwa kwa nani? Nilikuwa kwa Priscilla. Priscilla amefanya kazi kubwa sana guys. You don't know. Hamjui ni mara ngapi tumegombana na Priscilla akiniambia nikuwe MC na Feli. Nawaambia watulie. Tumegombana sana, tumepigana vita mpaka tukapatana huko chini kwa sababu ya Kaluma Boy. So guys, Priscilla ni mama yetu. Priscilla wa imani anasimamia wamama na ni mama yetu. Hebu kwanza mfollow, asipofikisha 500 hata siendelei. Hey, Kaluma ameenda wapi? Kaluma usianguke, urudi hapa ama ni kudrop.
Alikuwa amehang, acha arudi, acha atengeneze network on his side arudi.
Hebu mfollow Priscilla wa Imani guys, everybody. Follow Priscilla wa Imani guys, follow Priscilla wa Imani. Everybody. Everybody follow Priscilla wa Imani guys. Ukifollow Priscilla wa Imani unasema done. We, kama una believe Kenyans for Kenyans. She is the mother of the nation. Hebu apigie picha. Twende nalo. Ni mama akwage na kichwa mzuri guys. Guys,
Nikipiga binja hivyo, nikipiga binja hivyo, nikipiga binja hivyo daktari anatoa kitu. Na unajua niko na daktari hapa. Unaona kama niko na mchezo. Unajua niko na daktari hapa.
guys, huyu mama akwage guys.
Daktari anipee cement, alete pesa zenye tunatoa kwa Mama Gift na zenye tunatoa Sunday. Huyo ndio huyu daktari watu 2.7, 2.7 ndio hao wafollow.
Guys, huyu mama anaitwa Dr. nani?
Kaluma, tuma nini hapa?
Dr. Jerry from Petals Dermatology.
From Petals Dermatology. Follow us. Tuko pamoja sana kwa kina Gift, Mama Gift.
No, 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 no. Daktari, that is not how you come.